Israeli inaiambia dunia kwamba vita ijayo na Irani italeta mshangao. Hayo ndiyo maneno kutoka kwa Amir Baran, mkurugenzi mkuu wa Wizara ya Ulinzi ya Israeli. Alisema hivi karibuni kwamba Israeli lazima iwe tayari kwa mapigano mapya na Irani, mapigano ambayo yanaweza kuwa tofauti kabisa na chochote kilichowahi kuonekana hapo awali. Maneno yake yalikuja wiki chache tu baada ya mapigano ya makubaliano ya kushangaza zaidi katika historia ya hivi karibuni, shambulio la Juni, ambapo Israeli ilifanya mashambulizi ya anga ndani kabisa ya ardhi ya Iran. Mashambulizi hayo yalilenga makamanda wakuu wa jeshi la ulinzi wa mapinduzi, wanasayansi wa nyuklia, vituo vya makombora na mifumo ya rada. Baada ya hapo, Irani ililipiza kisasi kwa kufyatua wimbi la makombora ya balistiki yaliyolenga miji ya Israel na maeneo ya kijeshi. Kulingana na Israel, mapigano ya siku 12 yalimalizika kwa ushindi wake. Baran aliliita hilo ushindi wa kipekee, lakini ukweli ni kwamba uongozi wa Iran bado upo. Wamejisikia kudhalilishwa, lakini hawajashindwa. Na hiyo inamaanisha kuwa Teherani sasa imeweka fedha na rasilimali nyingi katika kujenga upya ulinzi wake, kuimarisha majeshi ya makombora na kuharakisha miradi ya nyuklia. Kwa maana nyingine, mzozo huu unaweza kuwa umepungua kwa muda, lakini bado haujaisha. Baran aliweka wazi kile alichokiita mpango wa Israel wa kuishi katika hatua tatu. Hatua ya kwanza, kununua haraka silaha na vifaa ili kubaki tayari kupigana sasa hivi. Hatua ya pili, kuhakikisha jeshi limejiandaa kwa miaka 10 ijayo ya vita, sio tu ya leo. Na hatua ya tatu, uwekezaji wa muda mrefu katika teknolojia za kisasa. Hii ni pamoja na mifumo mipya ya ulinzi, silaha mpya na ubunifu wa mabadiliko makubwa ambao unaweza kubadilisha uwanja wa vita wa kesho. Na hili kusukuma hili mbele, Israel inaunda Baraza Kuu la Silaha, chombo maalum cha kuharakisha maamuzi na kuongeza kasi ya maandalizi ya vita, sio tu na Irani bali pia na maadui wengine katika ukanda. Baran alisema kwamba Israel haiwezi kukaa na kupumzika, lazima ijiandae leo kwa changamoto zinazotarajiwa, mashambulizi ya mshangao na operesheni maalum ambazo zinaweza kuja bila onyo lolote. Na ndio, licha ya ukosoaji wa dunia, Israel bado inaongeza juhudi. Wakati baadhi ya nchi zilikatisha mikataba ya ulinzi na Tel Aviv, Baran alifichua kwamba Israel bado imesaini mkataba wa silaha wenye thamani ya dola bilioni 2.5 wiki iliyopita tu. Kulingana na taarifa yake, washirika wanaona thamani ya teknolojia ya Israel na wanaeleza kwamba uwekezaji wa muda mrefu katika ulinzi sio tu jaribio la hiari katika dunia isiyo na utulivu. Wakati huo huo, taarifa mpya zinajitokeza kuhusu nafasi ya Marekani katika mashambulizi ya Juni. Kanali Joshua wa jeshi la Marekani aliambia Fox News kwamba zaidi ya wanajeshi 4,000 wa Marekani waliunga mkono operesheni ya saa 30 ya ndege za kivita aina ya B2 dhidi ya vituo vya nyuklia vya Iran. Ngoja ni kutaarifu, hiyo ndio misheni ndefu zaidi ya aina yake katika historia. Marubani 14 waliendesha ndege hizo kwa kutumia silaha za kutoboa ngome kwa mara ya kwanza kabisa katika vita hivi. Malengo yote 12 yalipigwa kwa usahihi. Pia alielezea operesheni hiyo kama isiyo na dosari. Vikosi vilijitunza kwa kunywa maji yenye nguvu au walipokezana kwa mapumziko mafupi wakati wa kujaza mafuta angani, na walifanya kazi bila kuchoka kwa Kuhakikisha mafanikio yanapatikana. Kwa upande wake, mafanikio hayakuwa tu kuharibu malengo, bali pia kurudisha ndege na askari wote nyumbani salama. Unajua inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba Israeli inajua kwamba vita na Irani havijaisha. Irani pia inajua hivyo. Pande zote mbili zinaendelea kujiandaa, pande zote mbili zinaboreshwa na pande zote mbili zinatoa ahadi za mshangao. Kile kilichoanza kama mapigano ya siku 12 kinaweza kuwa uhalisia, kubadilika na kuwa vita virefu vya kivuli, vita ambavyo vinaenea kutoka Tel Aviv hadi Teherani na kutoka anga za Mashariki ya Kati hadi mitandao ya kidunia. Hii ni BMTV Tanzania. Mimi ni Baraka Peter. Kwa hili kwa sasa.